Is nothing too hard for him. When he speaks, he works signs and wonders. We serve a miracle working God.
Hello and praise the name of Jesus Christ. This is Powerhouse Impact Church and Apostle Frank Healing Ministries here in Nairobi, Kenya. And we are so happy today to bring you a testimony from one of our daughters by the name Penina.
Niko salama sana, nashukuru Mungu.
Amen. You have a testimony. Tuambie.
Ilikuwa siku ya Jumatano nikipeleka mtoto shule kwenda kuadmitiwa form 1. Na tukabeba kila chochote kilikuwa kinahitajika shule. So kufika kwa line, mwalimu akasema aje, my son ameclear school fees. So mi nikastuka.
Aya.
But mimi sijui what happened, maana nilikitaka kuongea, maana mi ni mtu wa kuongea, nikitaka kuongea mdomo ikafanya nini? Ikafungwa. So sikuongea.
Aya.
Ndio mwalimu akasema aje, nimeclear school fees ya this term na next term wamecarry forward, maana imelipwa excess.
Jesus.
So mi niliamuka tu hapo na nikaenda kwa field, nikapiga magoti, nikaomba, nikaambia Mungu asante.
Nataka kuuliza, ulikuwa unaenda kupeleka mtoto shule aingie form 1, ukakuta school fees imelipwa?
Eh.
Kivipi?
Ni Mungu alilipa.
Eh?
Maana mimi barua zenye nilikuwa nazo hazikuwa zimeonyesha nimeclear school fees. So nilikuwa na balance.
Yaani Mungu analipa your school fees, your balance. This is powerful. Praise the name of Jesus. Hebu nikuulize, ulipigia your husband?
Nilimpigia simu, hata yeye mwenyewe alikuwa surprise. Akaniuliza, "Unamaanisha nini?" Nikamwambia yeye. Alafu nikamwambia, "Je, ni anointing yenye nimekuwa nikitumia."
You have been anointing your son, your family, niambie hiyo.
Nimekuwa nikiwa anoint asubuhi, jioni, hata tukiomba, Hata mimi nikienda kazi nimekuwa nikitumia.
Amen.
Siku hizi anointing ndio imekuwa kama lotion yangu.
Oh God.
Sijipakangi mafuta ingine isipokuwa anointing.
Oh my God. Na umeona Mungu amebadilisha mambo.
Nimeona Mungu amebadilisha mambo. Mwili sehemu zenye nilikuwa zinauma, maana nilikuwa nasumbuliwa na magoti, magoti iliisha.
Aya.
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, mgongo iliisha. Kwangu hakukuwa na amani. But kwangu saa hii marriage yangu Mungu alirestore na kuko na amani.
Jesus Christ. This is so powerful. How can you go with a fee structure, a balance, ati unakuta it's cleared? This can only be God. So how did you connect with the man of God?
Man of God nilikutana naye 20 last year. That was, tulikuwa tumeenda Kibera. Nikamuona tu, kumuona tu nikasikia damu zinavutana. Nikasema nitamtafuta.
Aya.
That was, ilikuwa tarehe 18.
Yes.
Alafu hiyo mwezi tarehe 25, hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia Powerhouse.
My God.
Na kutoka niingie Powerhouse, mambo yangu yalichange.
Jesus.
Nikaongezewa salary, wakati watu wakilia corona, ati kuna corona, hakuna pesa, wakati wa corona mimi ndio niliongezewa mshahara. Na nikaandikwa permanent from casual. Na nilikuwa naenda only 2 days, Saturday and Sunday. Lakini nimeona Mungu. Powerhouse.
Siku hizi unaenda kila siku?
Siku hizi si, wameniambia nisiingie kila siku sababu sasa hakuna games. Lakini mshahara yangu ninapata ikiwa kamili. Haikatwi. Mpaka hata supervisor alikuwa anateta akisema, "Penina anakula mshahara ya bure, maana hakuna kazi anafanya." Nikamwambia, "Mtabaki mkiongea, but madhabahu mahali nashiriki ndio huwa inanitetea na dhabihu yangu yenye huwa natoa."
Ati Powerhouse.
Extraordinary.
A home of extraordinary wonders.
Amen.
This can only be Jesus. Jesus is in Powerhouse. Jesus is in this ministry. And we give God all the glory. Keep it, Apostle Frank Healing Ministries, in Jesus' name.
Working God. There is nothing too hard for him. When he speaks, he works signs and wonders.